Another episode, huu msimu mpya kwenye 18. Karibu sana sababu kuna madini mapya ya michezo. Asante kwa sapoti yako katika season yote iliyopita. Sasa hivi ni mahojiano ambapo hapa tunazungumza na star yoyote au mtu anayehusika katika upande wa michezo. Yote yaliyomo ni exclusive, usishangae atakayesikika. Asante sana kuendelea kutazama kupitia ATV. Unaweza kuirejea kwenye 18 kwa kusubscribe channel ya YouTube kwenye 18 TV. Naitwa Fadhili Omari Sizya na leo nimemvutia waya kipa wa Simba Sports Club Saidi Mohamed Nduda kuzungumza naye maisha yake ndani na nje ya uwanja.
Mimi nimezaliwa Dodoma, ni mtoto wa tatu kwenye watoto wanne. Jina langu halisi Saidi Mohamed Saidi.
Umetoka Mtibwa Sugar ukiwa kipa namba 1, umefika Simba Sports umeonekana huna nafasi mbele ya Aishi Manula. Kwa mchezaji unayetaka mafanikio, unafikiri Simba ni mahala sahihi kwa upande wako?
Simba mahala sahihi, ndio maana wamenisajili na nafasi ilikuwepo, sema tu kutokana na nimepata injury mapema kabla ya ligi sijaanza, kwamba na imani kwamba nafasi bado ipo kwangu mimi, upande wangu mimi ninavyoona nafasi itakuwepo na nitafika zaidi ya hapo.
Ubora wa mchezaji ni pindi ambapo anapata nafasi ya kucheza. Hujacheza kwa muda mrefu, Aishi Manula kwa hivi sasa atakuwa ameimarika zaidi kuliko wewe.
Yeah.
Sasa huoni nafasi ya kutafuta klabu nyingine ya kucheza kwa hivi sasa?
Hapana, hilo bado sijalifikiria. Mimi timu yangu bado Simba na mkataba nao, kwamba na imani kwamba mimi injury tumetokea, kwamba nikirudi nikishaanza programu ya mazoezi ambayo nimeambiwa na dokta kwamba nitarudi kwenye nafasi yangu, kwamba sio mzoefu na ligi, kwamba nimeshacheza ligi, kwa hiyo sitaona kitu ambacho kitanisumbua. Dokta amenipa mpaka mwezi wa kwanza, naona ndio tutaanza mazoezi. Nilitoka India kweli, nimetoka Tanzania nimeenda India kufanya matibabu, nimekaa muda kama wa siku 11. Kweli bwana, sisi wenzetu hapo juu, kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kwa wametuzidi, kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa vinafanyika.
Nduda, kuna kasumba katika soka la Bongo kuamini matumizi ya nguvu za giza. Sasa Nduda ni mahiri sana katika kuokoa mikwaju ya penalty. Je, unatumia ndumba ili kuokoa hiyo michomo?
Hapana, mimi ndumba situmii bwana. Wapi, ndio kila mtu anakuwa na imani yake, lakini mimi namwamini sana Mwenyezi Mungu.
Kitu gani hasa kinatokea kipindi ambapo unasimama katika milingoti na kuokoa hiyo michomo ya penalty?
Ni umakini tu kuongeza na mafunzo ambayo unakuwa unajifunza. Kwa hiyo kwamba ukishajifunza mazoezini na kwenye mechi vinakuwa vinatokea vile vile, kwamba mimi na imani kwamba ni mazoezi tu ambayo yanakuwa yanafanyika. Kwa hiyo hivyo vitu vingine vinakuwa vya ziada.
Who will be coming in for the penalty.
Lakini katika karia yako ya soka ulishawahi kukumbana na mambo ya misumari?
Imani kwamba vinakuwa vinatokea mzozo, lakini kwamba hivyo vitu ni vipo ambavyo vinafanyika, lakini kwamba mimi bado imani yangu bado sana siviamini sana.
Hali ya majeruhi kwa hivi sasa haiwezi kuhusishwa moja kwa moja na misumari?
Hapana, mimi siamini hivyo kwamba ni ugonjwa tu ambao nilikuwa nimeumia umeanza muda. Kwa hiyo kwamba ulikuwa uvumbuzi wetu wa kutibiwa ulikuwa bado. Kwa hiyo kwamba saa hizi namshukuru Mungu nimeenda kule, kwa hiyo nasubiria tu muda ambao nilikuwa nimepewa mazoezi nianze niangalie kwamba hali inakuwaje.
Umecheza timu ya taifa kwa vipindi tofauti tofauti, ukipata nafasi ya kushiriki katika mechi za kimataifa. Vipi, ukuwahi kupata ofa ya kucheza soka la kulipwa nje ya nchi ya Tanzania?
Nimepata ofa za kucheza nje ya nchi, sema kuna mipango ambayo ilikuwa haijakaa vizuri. Na mimi kipindi hiko nilikuwa nimeshamaliza mkataba na timu yangu ya Mtibwa, kwa hiyo ofa ya Simba ilipokuwa wamenipa nikaona sio mbaya nianzie hapa nyumbani, then baadaye nitaangalia mwelekeo unaenda wapi.
Tupe siri hii, hivyo vilabu ambavyo vilipata nafasi ya kutaka msaada kwenda kucheza.
Ni pale pale Sauzi kipindi nilipokuwa nimechukua tuzo, kwa hiyo kumbe kuna mawakala ambao walikuwa bado haijawa fanumu kubwa, lakini kuna mawakala ambao walikuwa wananiulizia na kwa wamenitafutia timu, lakini walikuwa bado hawajaniambia timu gani ndio nikacheza.
Nduda, umepita katika vilabu kadhaa hapa Tanzania. Kuna kambi yoyote ambayo umekaa ilikuwa na hali mbaya ya ukata katika vile vilabu ulivyocheza?
Kweli mpira wa Tanzania bwana, tofauti Simba, Yanga, hizi klabu zingine, yani kwamba hali ya utata inakuwepo, lakini kwamba inakuwa hali ya kawaida ya mazingira yale ambayo inakuwa ya kawaida.
Mpaka hivi sasa tangu umeanza kucheza soka, unakumbuka ni timu ipi hasa ambayo umeenjoy ukiwa na furaha ukipita kwenye hiyo klabu?
Kweli bwana, klabu kubwa hizi Simba, Yanga ni klabu ambayo kila mchezaji anakuwa na ndoto anataka akacheze ili aendelee mbele zaidi. Lakini kwamba kuna klabu kama hizi Simba, Yanga, kuna mambo yanakuwa yanabadilika tofauti na klabu ambazo kwa tunatoka. Yaani kuna vitu tu vidogo vidogo ambavyo kwa vimeongezeka, kunakutana na watu wengi tofauti na professional. Kwa hiyo mchezaji mwenyewe kujichunga na kujisi na kukaa.
Kuna mchezaji gani hasa ambaye unamkubali sana ndani pamoja na nje ya nchi ya Tanzania kiujumla?
Wachezaji wapo wengi ambao wanawakubali, kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni, lakini wachezaji wengi ambao wanawakubali na wazuri.
Turudi katika maisha yako nje ya uwanja. Skonko, umeoa mwanangu?
Bado sijaoa. Ndivyo nipo kwanza, ila inshallah Mungu ataleta wepesi, muda sio mrefu nitaoa.
Said Mohamed Nduda, hivi ulianza lini kutumia sigara bwege? Vijana wamezoea kuiita ganja, ina majina mengi maarufu bange.
Mi bangi sivuti, wala sija kutumia.
Mpaka sasa mtu yoyote ambaye yupo katika historia yako hautomsahau.
Kiukweli bwana, ni vingi tu ambavyo unakuwa nakutana navyo kwa mkubwa, kwa ni changamoto ya kutafuta maisha. Kwa ni matukio mengi tu ambayo nakuwa nakutana nayo. Kikweli bado sijamkumbuka kijana Boston mkoa, lakini vingi tu ambavyo nilikuwa nimepitia, vingi vingine vya tofauti.
Return of keeper Saidi Mohamed Nduda mwenyewe, Skonko, keeper quantity. Wape taarifa kuwa moto wako bado haujazima.
Mimi nachoenda kusema bwana, nachoomba Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza mpaka sasa hivi hali yangu sio mbaya, kwamba na imani maendeleo yangu yanavyozidi kwenda, siku zinavyozidi kwenda maendeleo yanakuwa mazuri, kwamba na imani tu wapenzi washabiki wangu, kwamba na imani kwamba nitaporudi wao na imani na mimi nitafanya kazi zaidi hapo.
Anaitwa Saidi Mohamed Nduda, amemaliza kila kitu. Asante kwa kutazama. Kaa hapo next episode, subiri ujue atakuwa nani. Kwa lolote kuhusu kwenye 18 ni tag Instagram @Sizya au niandikie Facebook Fadhili Omari Sizya.